Tumezungumzia swala la huduma kwa wateja, tumezungumzia juu ya uzinduzi wa magari. Haya yote yasingeweza kufikiwa kama viongozi au serikali hayo kuweza kufikiwa. Kama ambavyo mkurugenzi ametamka hapa, magari haya ni sehemu tu ya mamlaka ya mji mdogo. Mradi ule unaendelea ambao kwa sasa hivi umefikia 48%. Sehemu hii ya magari imeona tu yenyewe tusisubirie kule mpaka tukamilishe kwa 100%, kwa sababu yapo na wananchi wanahitaji huduma. Ni vyema yaanze kutumika ili wananchi waendelee kupata huduma, wakati eneo husika ambalo baada ya kukamilika kwake maji yote taka yatakayokuwa yanakusanywa yatakuwa yanaenda kuwekwa pale na kutibiwa ili yasilete madhara kwa jamii. Basi wananchi waendelee kunufaika na magari haya kwanza, wakati mradi mwingine, ile sehemu ya nyingine ya mradi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo katika haya yote, kwa umuhimu mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, tunamshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuipatia wilaya ya Igunga fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo zaidi ya bilioni 1.86 zitatumika katika mradi huu wa ujenzi wa mabwawa ya maji taka katika mji wetu wa Igunga, ambapo sehemu ya pesa hii ndiyo ambayo imenunua magari haya ambayo leo tunaenda kuyazindua. Kwa kweli mama anaupiga mwingi, mama tumpe maua yake. Fedha hizi zimewezesha miradi ya maji na ununuzi wa magari haya ya uondoshaji maji taka tunayoyazindua leo, pamoja na uzinduzi wa mkataba wa huduma kwa mteja. Dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wa Igunga wote wanapata huduma bora na za uhakika. Kwa hiyo sisi Wanaigunga tunatembea kifua mbele tukiamini kabisa kwamba mama yetu anatupenda. Mambo yanaendelea kupamba moto kuhakikisha kwamba tunafikiwa kwa kila idara. Kwa hiyo kama mtakumbuka wenyeji hapa, miaka yote maji taka ilikuwa lazima, wengi mmesema hapa, tukodi magari aidha Nzega au Singida au wakati mwingine mpaka Kahama ndio watu waweze kupata, na gharama zilikuwa ni kubwa. Lakini maji hayo ya taka yalikuwa yakinyonywa, sasa sehemu ya kumwaga nayo pia ni changamoto. Kwa hiyo swala zima la usafi wa mazingira kidogo ilikuwa ni mtihani, lakini mama amesikia kilio chetu na ametuletea hizo fedha shilingi bilioni 1.86 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya ya Igunga tunakuwa salama katika swala zima la kuhakikisha kwamba maji taka yanatolewa kwa gharama nafuu kwa kutumia magari ambayo yamenunuliwa kwa fedha hizo zilizoletwa, lakini pia mabwawa ya kuhifadhia maji hayo yanajengwa katika muundo wa kisasa kabisa ili kuweza kukidhi viwango vile vya kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira unaendelea kulindwa wakati wote. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Igunga napenda kusema asante sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumuunga mkono na tunaahidi kushirikiana ipasavyo ili miradi hii iwe endelevu na yenye manufaa kwa wananchi wote. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote, ngoji mpo hapa, muende mkafikishe kwa wananchi hao kwamba kwa kushirikiana na IGUWASA kuendelea kulinda na kuthamini miundombinu ya maji na usafi wa mazingira. Maana yake serikali, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, IGUWASA kupitia wataalamu wake wametekeleza miradi, wamejenga miundombinu. Sisi wananchi ndio tunaotumia, ndio walaji wa mwisho wa hii miradi ambayo imeletwa kwetu. Kwa hiyo tusipoilinda, tusipoithamini, maana yake kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kutafuta fedha na kutuletea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo wenye viti wa vitongoji tuendelee kusimamia kuhakikisha kwamba miundombinu yote inaendelea kulindwa, inaendelea kuthaminiwa ili iwe endelevu. Tuitumie sisi, waje kuitumia watoto wetu, waje kuitumia wajukuu zetu.
Kama ni ukarabati basi uwe ni ule mdogo mdogo ambao haukwepeki, lakini sio tu mtu amepita ameamua tu kwa sababu ana ng'ombe wake anataka wanywe maji, anakata bomba ili maji yamwagike ng'ombe wanywe. Huo ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuwaelimisha wananchi waweze kutoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu ili iendelee kutoa huduma bora na huduma endelevu. Lakini pia kutoa ushirikiano wa karibu kwa kutoa maoni na taarifa zitakazosaidia kuboresha huduma. Kama kuna sehemu tunaona hapaendi sawa, tusikae kimya tukawa tunanung'unika tu mitaani huko kwenye vijiwe vya kahawa, hiyo haitatusaidia. Lakini tukitoa maoni yetu kwa mamlaka husika, tukitoa ushauri kwa mamlaka husika, wananchi kama watashindwa wenyewe kuwasiliana na management ya IGUWASA, basi waweze kutoa maoni na ushauri wao kupitia sisi viongozi wa wenye viti wa vitongoji, ili maoni hayo tuyalete kwa management yaweze kufanyiwa kazi na mwisho wa siku huduma iendelee kuimarika. Lakini pia swala zima la ulipaji wa bili, taasisi ili iendelee kujiendesha, maana yake watu watakapokuwa wanatumia maji, zinapokuja bili waweze kulipa kwa wakati, ili taasisi iweze kuendelea kutoa huduma bora na huduma endelevu. Kwa hiyo nimeona haya niasisitize kwa mustakabali mpana wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma zetu, lakini huduma hii ni lazima kuboresha kwake, lazima tuwe na ushirikiano wa pamoja. Sisi kama jamii, kama wananchi, tunayo ya kwetu ya kufanya, mamlaka nayo pia inayo ya kwake ya kufanya, inao wajibu wake wa kufanya. Sasa sisi mamlaka na jamii tukishirikiana kwa pamoja, basi huduma itaendelea kuwa bora wakati wote. Kwa kumalizia hotuba yangu,